Na tusalie katika taarifa sawa na hiyo, ila kwenye kaunti ya Samburu, jamii ya wafugaji huko Samburu inalazimika kupigania visima haba vya maji katika mito iliyokauka, hali ambayo inaongeza utafutaji wa maji kuwa mgogoro unaongezeka kati ya binadamu na wanyamapori bila hatima yake kubainika. Huku pia miezi kadhaa ikipita bila mvua, hakuna ishara ya afueni, huku wafugaji wakishuhudia mifugo wao wakidhoofika kila uchao. Mwanahabari wetu Francis Oltuma anafuatilia hali hiyo kwenye kaunti ya Samburu na hii hapa taarifa yake.
Joyce Elpasoroi ametembea karibu kilomita 6 kufika kwenye chanzo hiki cha maji, akilazimika kukwepa wanyamapori njiani. Visima hivi vya kina kifupi vinavyochimbwa kando ya mto Laresoro ndiyo tegemeo pekee kwa jamii inayokabiliwa na ukame ambao wengi wanasema hawajawahi kuuona kwa miaka mingi. Hiki ndicho chanzo pekee cha maji kwa binadamu na wanyamapori, na mara nyingi ushindani huu hugeuka kuwa wa hatari.
Nimetoka Lerata, nimetoka saa 1:30 nikafika hapa saa 4. Nimekuja kuchota maji na punda kwa sababu huku ni mbali.
Kila siku wanaume hawa huchimba visima hivi upya, lakini kila asubuhi wanakuta ndovu wameyatumia maji usiku na kuyafunika kwa matope na kuiacha jamii hii bila matumaini. Wanyama pia wanaharibu miti na mimea iliyobaki wanapotafuta chakula kwa udi na uvumba.
Ndovu ni wengi sana. Mimi kushimba leo, yeye usiku anakuja kufunga. Unaona? Kwa hivyo mambo ya kiangazi ni ngumu.
Kelvin Lelemoyong ni mwenyekiti wa kamati ya malisho ya jamii hii. Anasema migogoro na jamii jirani imekuwa ikiongezeka huku wafugaji wakivuka maeneo yenye utata ili kuokoa mifugo yao.
Sisi tunakuanga na dialogue ama forum. Tuko na forum ya intercounties. Tunalete watu ya Laisamis, watu ya Chari Ward na Shirab na watu ya Samburu. Tunalete wazee na pia kuna committee ambayo iko existing, na kazi ya hiyo committee ni kufanya mambo ya conflict resolution na pia kuomba nyasi wakati ya community moja inaishiwa na nyasi.
Hata ndani ya hifadhi ya taifa ya Samburu, wanyamapori wanaathirika pakubwa. Mto Ewasonyiro unaopita katikati ya eneo hili la hifadhi umekauka. Wakazi wanasema angalau wafugaji 4 wameuawa walipokuwa wakijaribu kulisha mifugo ndani ya hifadhi za jamii jirani ambako ufugaji umezuiwa. Mara nyingi ukame unapoingia, wafugaji wa eneo hili huingia katika hifadhi za wanyamapori hapa Samburu, na mara nyingi hii huleta mgogoro baina ya hifadhi hizo na wafugaji hao.
Wanyama wa porini saizi kama ndovu wanakosa pia hawa mahali ya kwenda kula nyasi, wanategemea hizi miti mrefu mrefu zenye at least ziko na nini yenye ziko green, inaenda inaangusha hizo mamiti. Tunapatana na hao kwa barabara tukienda malishoni ama tukikuja kushota pia hii maji.
Mvua ikinyesha pande ya Laikipia huko juu, Aberdares, Mount Kenya, maji nyingi sana inapita hii mto ya Ewaso Nyiro River. So kama county, kama serikali, tunafaa kutafuta mbinu ya kuharvest hii maji katika hili mto la Ewaso Nyiro, hata kama ni kutengeneza sand dams. Wakati hiyo maji mingi inapita, tunapump hizo maji tunaweka kwa dams.
Ukame umeendelea kukaza makali na jamii hii inajua hali inaweza kuwa mbaya zaidi.
Hii ukame ikiendelea mwezi zingine 2 ama 3 kutakuwa kubaya sana.
Francis Ontomwa, KTN, Samburu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo kuhusiana na hali ya ukame nchini, utaniruhusu nipate angalau tama la maji. Nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.